Katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mbele yako ni shabiki wa Simba lakini pia mwanachama wa Simba Sports Club ALBERTO SIMBA. Bro Alberto, dabi ya Kariakoo, dabi ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa muda mrefu, dabi ambayo inaleta pressure na majonzi kwa mashabiki wa soka Tanzania imefika.
Katika dabi nyepesi ambayo nilikuwa naifikiria katika dabi zote nimeshuhudia, dabi nyepesi ndio hii hapa. Hii ndio dabi nyepesi toka nianze kushuhudia dabi hii, naona kwangu ni dabi nyepesi sana. Kwa maana kwamba uwepesi wake, yani kwamba timu zimejiandaa vizuri. Tuna kocha sisi, tuna kocha mzuri sana. Kwanza hajawahi kufungwa mechi yoyote toka kaingia hapa nchini. Hajawahi kufungwa kwenye dabi. Ndio kocha ambaye akaja kututoa sisi kwenye machungu ya kufunga kwenye dabi. Mechi ya kwanza alipiga mtu goli 2, akaja akatoa draw, akaja akashinda kwenye FA, umeona eh? So tunaingia kwenye dabi ya kwanza nyingine ya msimu huu. Mimi sina wasiwasi na dabi ya kesho. Timu imejiandaa vizuri, wachezaji wako vizuri na tumetoka kwenye mashindano makubwa. Sasa kesho ndio tutajua. Yaani Yanga ndio tutajua sasa kwamba sisi kwa nini tuliingia kwenye ile Super 8.
Dabi ya Simba na Yanga, dabi nyepesi. Yaani kukutana na Yanga ni mechi nyepesi kwenu.
Yaani kwangu mimi naona ni ngumu kukutana na Azam au kukutana na EF, lakini sio kukutana na Yanga.
Wewe Alberto.
Katika mechi ambayo si yani hata si YZ. Yaani kwamba hainipi pressure ni mechi ya kesho kwa sababu naamini kiwango cha wachezaji wangu, naamini uwezo wa kocha wangu. Naamini kwa sababu kwanza sisi ndio wenyewe ujue. Na siku zote mwenyeji ana nafasi kubwa ya kushinda. Si unaona kusema na tunaenda kucheza nyumbani? Sisi kesho ndio tuko nyumbani. Yanga kesho wageni. Sasa sisi tuwe wenyeji, afu wao wageni afu watufunge.
Lakini si wenyeji tu kikanuni, lakini wote kiuhalisia wote mko nyumbani.
Ni kanuni ndio. Sasa hivi uwanja unajua vijana nimelala uwanjani unajua.
Umelala uko unafanya nini?
Nalinda uwanja ule. Siko tutema nyoka.
Jamaa, au mna vitu vyenu ambavyo mmepeleka kule?
Wasiko tutema nyoka nyoka yao. Jana nimelala uwanjani mzee. Yaani hapo nimekuja half time. Kwa kuna watu nimewacha wengine kwa.
Umelinda uwanja kwa maana gani? Kwa sababu mechi kama hii tunajua kwamba shirikisho la mpira wa miguu ndo wanasimamia kwa asilimia kubwa. Wewe unalinda kwa maana gani?
Dabi zina mambo mengi sana. Kwa lazima uwanja kwanza ulindwe na makomando. Ukiwemo sisi wanachama ambao kitakitaki lazima tulinde uwanja. Na uwanja tumeulinda kwa vizuri, tumeuseti kwa vizuri na una amani zote kwa ajili ya dabi kesho. Kesho mbona wanapigwa nyingi wale? Yaani kesho goli chache mbili.
Bwana, unakutana na Yanga ambayo wengi wanazungumza kwamba timu ambayo wanacheza kwa hari kubwa, timu ambayo wanacheza kwa kupambana sana, timu ambayo yani Yanga ambayo iko bora kila engo. Stephane Aziz Ki moto umewaka, wachezaji wote wa Yanga wanaonekana wanacheza kwa hari kubwa. Huoni huenda itakuja kuwa mechi ngumu sana kwa upande wenu?
Mpira ni mbinu. Sasa kuna watu wote wanasema modern football. Mpira ni mbinu. Unaweza kuwa na kasi uwanjani, unakimbia sana, unaonekana una nguvu nyingi, lakini kama una mbinu utapigwa tu. Mpira ni mbinu. Simba sasa hivi tumebadilika huko. Katika timu ambayo unajua kuchezea mpira Afrika, Simba iko namba 1. Sawa? Lakini tumeona kosti zake mwaka jana, msimu uliopita hii. Tunacheza sana mpira lakini tunapigwa. Maana yake nini? Watu wasema oh, wanataka pira biliani lakini tunapigwa. Tumekosa ubingwa kabla mara misimu miwili kwa ajili ya pira biliani kuwafurahisha watu. Sasa hivi hatuwafurahishi watu. Sasa hivi tunataka matokeo. Mbinu zaidi na matokeo uwanjani. Hatutaki kumuonyesha mtu.
Objective.
Mzee objective kama kawaida yake anakuambia yeye ni mbinu. Na kashakwambia kesho. Anajua Yanga wazuri katikati. Anajua tiba ya katikati ya kesho Yanga kashaipata. Anajua amweke nani amweke nani. Sasa hiyo ndio siri ya kocha. Sisi tunasikilizia yeye tu anatupangia kosi gani kesho.
Mnamsikilizia yeye.
Tunamsikilizia yeye tu kwa sababu kashatuambia kwamba Yanga wazuri katikati. Kwa anajua jinsi gani ya kuwadhibiti katikati.
Kumbuka Yanga ametoka kushinda mechi ngumu sana, mechi zake za mwisho, mchezo dhidi ya Azam FC kamtia pale chuma tatu pale. Juzi kati muona Stephane Aziz Ki kapiga hat trick pale kwa Mkapa. Ndugu yangu, ukiangalia wananchi wanaonyesha kabisa Kabisa wameshinda.
Aziz Ki kafunga tiki na mechi gani? Na mechi gani? Na mechi gani kwanza ndio?
Hata kama wamecheza na wapi lakini wameshinda.
Mechi yenyewe mechi gani? Sasa kupata trick mbona vitu vya kawaida kwa mchezaji, lakini unaangalia ni mechi gani? Mbona sisi tayari mtu kashapiga trick. Kashapiga trick. Kwa hiyo mimi siangalii, kwanza mimi siangalii wapinzani. Mimi naangalia kikosi changu, naangalia na jinsi tulivyojipanga, naangalia na kocha wangu anasema nini. Atapanga timu gani?
Wapo ambao wanakuambia Simba kwa vile ambavyo inacheza, wanaona kwenda kupoteza mchezo dhidi ya Young African, timu ambayo inaonekana inacheza kwa hari kubwa, Timu ambayo inaonekana inacheza kwa kupambana sana na kujitoa. Wapo ambao wanakuambia kwamba mpira siku ya kesho ndio basi tena Simba Sports Club.
Kwamba Simba nikwambie kitu.
Shughuli imekwisha.
Simba tumecheza mechi ngumu sana. Spite umeona uwanja ulivyojaa eh? Tumetoa draw na Al Ahly hapa, si ndio? 2-2. Watu wengi walisema Simba inaenda kufunga si chini ya goli 5 kule. Na ukiangalia historia kumbe ya nyuma kweli tushafunga goli 5 na Al Ahly kwenye mechi mashindano ya klabu bingwa. Eh? Na hata watu wakadiriki hivyo, mpaka wachambuzi wote wa Tanzania walisema hivyo. Kila mtu kimuuliza kwamba Simba anakutia aibu kule. Kilichotokea Simba tulipata goli. Si ndio? Afu Al Ahly wakasawazisha. Wakatoa si kwa kanuni. Sawa? Kwa hiyo Simba ni mabingwa kucheza mechi kubwa. Yaani unavyoongelea soka la Afrika, unavyoongelea Simba, umeongelea soka la Afrika. Unakumbuka Wydad? Wydad tumpiga goli moja hapo. Kule akatufanyia goli moja, si ndio? Tukaenda nao penalti. Wale Waarabu walikaa kwanza, walianza kusali. Walisali mpaka wamaliza juu vitabu vyote wakamaliza. Baadaye wakaanza kulia. Mwisho wakakaa kimya kwenye penalti. Tukaja kutoka kwenye penalti, kwa sio bahati. Kwa hiyo mimi kwa timu yangu sina wasiwasi nayo. Kwa mechi yote ambayo iko mbele. Ndio maana nakwambia katika mechi nyepesi kesho. Ndio mechi nyepesi ya na Yanga kesho.
No, mashabiki kama mmepoa hivi
Yaani nakwambiaje mimi katika mechi ambayo sio wala siwazi. Yaani kwamba tisilali eti kwa na pressure kwa sababu ya mechi hapana. Yanga mimi siwazi. Yaani mechi nyepesi duniani kama hiyo hamna.
kwa Simba hii akina Boko.
Si ndio hiyo ambayo imecheza Spite? Si ndio hiyo ambayo tumemtuma.
Golikipa nani? Ayubu.
Golikipa wote tunampanga Simba pale, yuko vizuri. Ukimpanga Ayubu atacheza, ukimpanga Manula atacheza, ukimpanga Abedi atacheza, akipangwa Alisali anacheza. Sina wasiwasi kwa golikipa. Pande golikipa sina wasiwasi. Golikipa atakayepangwa. Yaani sio kwamba golikipa tu, kikosi chote cha Simba. Mwalimu akipanga kikosi chote cha Simba ambacho anajua ndio first 11, mimi na imani nacho. Kwa sababu sioni kama Yanga anaweza kupata matokeo kwenye kikosi chochote ambacho kitapangwa kesho na Simba.
Ndugu yangu, unakosea ndugu yangu.
Sioni. Nakwambia hivi, si tunaongea hapa, na tunaongea hapa kama Mwenyezi Mungu akituamsha salama, kesho tutakupo Taifa, si ndio?
Football.
Tutashuhudia ile mechi kesho.
Unazungumza ki football au unazungumza kishabiki?
Naongea sio kishabiki, naongea kwa sababu ya football. Yaani kwamba kama Mwenyezi Mungu atatuamsha salama kesho, Saa hizi saa ngapi? Saa 9 sina kwenda saa hizi saa 9 kasoro, si ndio? Inakuwa bado masaa mawili, saa 11. Umeona? Saa 11 ndo game inaanza. Mpaka ikifika saa 12, saa 1:30 utakuja utanipigia simu.
Yanga hii ambayo imeingia kwenye tuzo ya kugombania vilabu bora barani Afrika.
Yaani sasa kama vile kani simu kama vile wanafanya mashindano ya umisi, yani anachaguliwa mtu sio, yani timu bora, sio klabu bora. Si umeelewa hapo? Inachaguliwa kama timu bora, si ndio? Lakini sio klabu bora. Sasa kuchaguliwa, si mtu yote anaweza kachaguliwa tu. Mbona kuingia Spite kwenye mashindano makubwa? Yaani kafa mwakuwapoza pale kwamba Yanga kwa sababu hatujaingiza Spite, wasijione kama namna gani sasa Yanga tuwaeke kwenye umisi. Kule kwa umisi ule. Ule umisi. Ya timu bora Afrika maana yake nini? Timu bora
Wamefanya vizuri msimu uliopita, wamefanya vizuri lakini finali wamefika katika shirikisho.
sikatai sio mbaya, lakini sasa umefanya nini? Wangepewa timu nzuri kwenye mashindano haya. Ndio iko timu nzuri. Ndio sema kuna timu nzuri imeingia Spite, imepambana. Umeona? Sio maana sisi tumetolewa na Al Ahly, Al Ahly wamekuja kutolewa na Kaizer Chiefs, umeona? Wydad na nani wanaingia finali. Umeona? Kwa hiyo hata mimi sioni kama eti Yanga tukopewa kugomba hiyo.
Kwa huoni ubora wao.
Ah, ubora gani?
Bwana, hebu tuzungumzie.